Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha, Zuchu, Khadija Kopa pamoja na Diamond Platnumz. Maimartha bwana amefika mpaka kwenye mambo ya uchawi sasa. Maimartha amefika mpaka kwenye mambo ya uchawi. Anasema upande wa pili wanasema wamemnasa mtu kwenye CCTV, wamewanasa watu wawili kwenye CCTV kamera wakimwaga dawa site kwa Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza hapa, hili ni fumbo, lakini ni fumbo ambalo liko wazi kwamba upande wa pili wanasema, yani familia ya Diamond Platnumz inasema wamewanasa kwenye CCTV kamera mtu na mama yake wakimwaga dawa, manake si wakiwanga sasa ama site kwa Diamond Platnumz, tunaomba ushahidi. So Maimartha anasema upande wa pili familia ya Diamond Platnumz inasema wamewanasa kwenye CCTV kamera mtu na mama yake wakimwaga dawa site kwa Diamond Platnumz. So Maimartha anasema tunaombeni jamani ushahidi. Tunaombeni jamani ushahidi. Akasema kwamba acheni kuwachafua wenzenu, tunaombeni ushahidi. Sasa upande wa pili, na manake upande wa pili ni familia ya Diamond Platnumz ndio imesema kwamba imewanasa mtu na mama yake wakimwaga dawa. Ni wanani hao? Nani huyo aliyesema? Kwenye comment section huyu akaja akasema hii wiki bila bando utoboi. Huyu akasema kwamba Maimartha huku ulikofika sasa ni sio kuzuri. Kiukweli mpaka nimekuchukia. Kwa sababu kwamba kweli tena hata kama ndio kutafuta content, lakini hapana isee. Si muda mimi nitamwani follow. Kwa sababu kwamba nakera isee, alafu mtu mzima na sura yake nzito kama uji uliopoa. Jitu zima hovyo hilo, sura baya kama kutu. Anasema kwamba anapenda kweli kweli unafiki. Jitu zima hovyo, pesa itafutu hivi, kuwasingizia wenzia uchawi. Kwa sababu kwamba wiki hii bwana ni ngumu kweli kweli, unaweza kutembea kwa mguu Dar es Salaam mpaka Kibaha. Huyu akaja akasema na sio Kibaha tu, unakunja kona Mpigi Magoe. Huyu akaja akasema upande wa pili wenyewe ndo wewe. Anasema kwamba haya tupe jibu. So hapa watu wanasema kwamba upande wa pili ambao Maimartha kautupia lawama ni yeye mwenyewe, lakini anajifanya kama ni familia ile ya kule. Huyu akaja akasema umeona Huyu akaja akasema kwamba usifike huko, sio kuzuri Maimartha tafadhali. Huyu akaja akasema sio kuzuri kweli, kwa sababu kwamba mpaka utachanganyikiwa na ukufe mbwa wewe. Huyu akaja akasema nashukuru Mungu sio msanii, maana anavyopenda kutoa majani kwenye nyumba za watu. Anasema ningesumbuliwa sana na Maimartha. Huyu akaja akasema kwamba na bado utaweweseka sana safari hii Maimartha. Maimartha dada, unapata hata muda kweli wa kwenda chooni japo haja kubwa mwenzetu, maana hata ukienda haja unamuwaza Zuchu tu na Nasibu, na hisi unaingia toilet na simu na laptop kwamba unaingia na simu na laptop uko lelelele. Kwa sababu kwamba da, yani mimi ni mzee, nimekutana na watu wenye roho mbaya sana, lakini hakuna anayemfikia Maimartha hata robo. Kwa sababu kwamba kwani Maimartha una mtu mwingine wa kumsema, kwamba huna mtu mwingine wa kumsema, lazima tu Zuchu. Binafsi mimi nimekuchoka. Kwa sababu kwamba wewe peke yako ndo unambul Zuchu mitandaoni. Alafu cha kushangaza anasema nilimama li mtu mzima, huoni aibu? Huyu akaja akasema sema wewe bibi bwana una haha sana kama kile chuguu kichanga. Huyu akaja akasema kwamba hii nchi bwana ina mambo kweli yani. Anasema kwamba kwani wangapi wamemroga Diamond Platnumz na hawajaolewa? Mwacheni dada wa watu jamani. Amtaki hata apumue hewa safi jamani ka. Huyu akaja akasema kuna kitu Maimartha unakitafuta. Jamani mue, anasema jamani wewe mwanamke mbona huna hata chembe ya utu? Uko na watoto kweli wewe? Hebu mpumzishe Zuhura. Huyu akaja akasema mnatupoteza kwa Gwajima jamani. Kwa sababu kwamba huyu naye kama mjinga vile. Anasema wiki hii bwana ni wiki ya kuchanganyikiwa. Kwa sababu kwamba hii week mnatupeleka spidi sana isee wa Mbeya, hadi hatupumui.
Huyu akaja akasema makubwa kwa sababu kwamba toa nuksi mikosi laana za ukoo kukataliwa kwa kila kitu, kudharauliwa, kutendwa, nyumba, ofisi, hata ukipata pesa hazikai, zinaisha bila matumizi ya maana. Okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba wewe ukipelekwa mahakamani ndio utajua hujui. Wakupe wewe huo umbea wakati Mange Kimambi anawalipa, wewe unawapa nini wambea? Huyu akaja akasema sasa Maimartha, wewe hiyo Diamond Platnumz bila kurogwa, huyo Diamond Platnumz bila kurogwa ataweza kutulia kweli? Akasema kwamba Maimartha, unakuza mambo. Wewe dada bwana, natamani likukute kitu. Huyu akasema pia kwamba unachokitafuta utakipata dada. Huyu akasema kwamba mganga ni mzee na anasema kwamba mganga ni mzee na mloki tu. Mbona hapo Moro na utoi hela mpaka ufanikiwe? Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kumeanza kuchangamka. Huyu akaja akasema pia kwamba inaelekea Zuchu anawatesa sana watu. Akasema kwamba makubwa Damai, kwa hiyo wewe sio upande wa pili, I wonder. Akasema kwamba wewe sasa habari zako hazina vichwa wala miguu. Huyu akaja akasema oh jamani, vibaya hivyo. Huyo binti ana maumivu, angeachwa tu jamani, kama akapewa talaka tatu ya nini jamani kuanza kumzongazonga hivi. Huyu akaja akasema kwamba naombeni jamani mniache jamani, mnanipeleka putaputa sana na hili swala. Huyu akaja akasema jamani, wewe Maimartha wacha unafiki, kama Zuchu kaachwa ndio kashaachwa, sababu wanazijua wenyewe, hazikuhusu wala hazituhusu. Msijifanye watakatifu sana, usikute mwenyewe ni wakala wa Lucifer. Anasema kwamba hivi nyinyi kumzalilisha mwenzenu tu mnaona sifa eh? Yakasema kwamba isee, wiki hii imechangamka sana. Kwa sababu kwamba welcome to comment section Koffi and OT. Unamuandama sana binti wa watu aisee. Unafikiri hana nyongo? Wewe ndio unaowachafua. Anasema kwamba na tumaini huna mtoto wa kike, lakini malipo ni hapa hapa duniani.